Muona mgombea wetu wa ubunge jembe letu. Haya, watakaompigia kura wanyoshe mikono. Tukapige kura zote kwa Mheshimiwa Abood. Mheshimiwa Abood, nakupa dakika moja ya kusalimia.
CCM oye! Morogoro oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, Waheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwanza niwapongeze sana kwa kujitokeza. Ama kweli mmependeza hasa. Kuna mtu alinitumia message kutoka mkoa mbali sana, naye anagombea, akaniuliza huo mkutano vipi? Nikamwambia kama unavyouona kwenye TV. Hii ndio Morogoro mjini. Ingalau hizi rangi kidogo tungeruhusiwa hata alama nyekundu wewe. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme machache tu. Najua umenipa dakika moja. Mimi kwanza nataka niwashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mjumbe wa kamati kuu, kwa maana wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, tisha jina langu kushika nafasi hii ili nigombee ubunge wa jimbo la Morogoro mjini. Lakini niwashukuru na nyie kwa kunipa kura za kishindo. Nataka nikuhakikishie mwenyekiti, yale mashimo yote yale yameshazibwa. Leo tuko pamoja, tunaimba nyimbo ya CCM. Kwa hiyo tukuhakikishie, kwa Chama cha Mapinduzi tumekabidhiwa ilani. Tuna mambo mengi ya kuyafanya 25-30, na kuna mengi tumeyafanya, muda hautoshi, tumeyafanya na mengine yanaendelea. Lakini kwenye sekta ya afya, miundombinu, nishati ya umeme, elimu, yote hii ipo kwenye ilani 25-30. Kwa hiyo na kwenye maji, naomba wananchi mtuamini, katika miaka mitano inayokuja tunaenda kuondoa kero za maji, tunaondoa kero za elimu, tunamalizia umeme, na tunaenda kuhakikisha kutengeneza barabara zetu zilizokuwa korofi zote. Barabara nyingi ambazo zilikuwepo tutazitia lami kama ilani inavyosema. Ilani imeeleza. Namwombea kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuletea pesa nyingi sana za miradi na ametuahidi atatuletea pesa nyingi sana tutakapompa kura za vishindo tarehe 29. Na mimi ninawaahidi wananchi wa Morogoro, miaka mitano inayokuja yanakuja miaka mitano ya mabadiliko makubwa sana katika manispaa ya Morogoro. Nasema hivi kwa sababu na hakika kabisa nimepata timu nzuri ya madiwani kufanya kazi nao. Ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nipatie madiwani waliotoka CCM ili nifanye nao kazi kuleta maendeleo. Mimi niwahakikishie tena wananchi wa Morogoro, kero ya barabara na maji mwarobaini wake ushapatikana. Kazi iliyokuwepo tarehe 29 ni kutupa kura za kishindo ili tuweze kusimamia miradi hiyo. Asanteni sana.
Mimi niwapongeza sana kwa mkutano mzuri. Mmejitokeza kwa wingi, mmekiheshimisha chama, lakini pia mmeheshimisha manispaa yetu ya Morogoro. Kwa nini tuko hapa? Hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za uchaguzi kwa ajili ya wagombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea urais na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, mbunge wetu, lakini pia na madiwani na wadiwani wetu. Mchakato ulianza toka Januari katika kumteua na kumuidhinisha mgombea urais na mgombea mwenza wake katika mkutano mkuu uliofanyika Dodoma. Na hii ilikuwa ni baada ya kuridhishwa na kazi nzuri iliyotukuka aliyoifanya Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 4 toka ingie madarakani. Wajumbe waliridhishwa, walikoshwa na kazi zake, kwa hiyo kwa pamoja wakamchagua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama mgombea wa urais pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Baada ya hapo tukabaki na mchakato kwa ajili ya wabunge na madiwani. Mchakato ulikuwa mgumu, ulikuwa mrefu, ulikuwa na wagombea wote safi wenye kila aina ya sifa, lakini uchaguzi anatakiwa apatikane mmoja. Inaweza wote mkawa na sifa zinafanana, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na mgombea mmoja kwa ubunge katika jimbo, lakini pia mgombea mmoja katika kila kata. Tulifanya kazi yetu, vikao vilikaa kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi taifa, na hatimaye tukawapata wagombea wetu ndugu Abdul Aziz Abood kwa upande wa hapa manispaa, lakini pia na madiwani katika kata zote za manispaa. Kulikuwa na vita kali, maneno mengi, kurushiana vijembe, kebehi, kejeli za kila aina, lakini mwisho wa siku wanachama ndio mlioamua kwamba nani akapeperushe bendera ya mbunge, lakini pia nani akapeperushe bendera ya udiwani katika kila eneo husika. Na baada ya hatua zote hizo, kama nilivyosema, Abood akawa ndio mgombea mteule wa jimbo la Morogoro mjini, lakini pia na madiwani wake kama ambavyo nimeeleza. Sasa hao ndio wagombea wetu. Huko nyuma tulikuwa na parurana mtu na mtu, lakini baada ya kupatikana wagombea wanakuwa sasa ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kushindana na vyama vingine. Hawa ndio wagombea wetu. Kushinda kwao ni Ushindi kwa CCM, sio ushindi kwake binafsi, ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na akishindwa maana yake Chama cha Mapinduzi kimeshindwa. Niwaombe sana wana Morogoro, kilichoko mbele yetu ni kwenda kuwanadi wagombea wetu, tukatumia kila aina ya njia, kila aina ya maarifa kuhakikisha kwamba tunanadi vyema na mwisho wa siku basi tuweze kupata kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia tukapata wabunge na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu kwamba mchakato huu wa kuwapata wagombea wa ubunge na udiwani ulikuwa na mambo mengi, ulikuwa na kukwaruzana kwingi, na kwa hiyo kuliacha makovu kwa namna moja au nyingine. Jukumu letu sasa sisi sote, hususan wale mlioteuliwa kwa ajili ya kugombea, mkatibu hayo majeraha. Kakaeni na watu wenu. Najua mlikuwa mna mapambe, mashabiki, machawa. Sasa jukumu lenu sasa nyinyi ni kwenda kukaa na watu wenu hao, waelewe kwamba sasa mchakato umeisha, hatuna ugomvi tena, sisi ni wana CCM wote, tuko pamoja, tutafanya kazi moja ya kuwanadi wagombea wetu. Tuelekeze nguvu zetu katika kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tunatamani na tuna rekodi hiyo ya kuwa vinara katika kura za Mheshimiwa Rais. Natamani sana na mwaka huu tufanye hivyo hivyo. Uwezo huo tunao, tunatambua kazi nzuri ambayo ifanya Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu. Hatuna sababu ya kutofanya vizuri. Tujipange sawa sawa, tukamnadi vyema na hatimaye tuweze kupata ushindi wa kishindo